Watu walikuwa wameikariri TP ambayo inakandwa na Young Africans, kama unakumbuka, sio TP Mazembe hiyo, ni sasa hivi ni watu ambao wamerudi kwenye njia yao, wanahitaji kupambana tena zaidi ya Afrika. Kwa hiyo rekodi ambayo wameiweka Afrika wanataka kuiendeleza. Ukiwaangalia Omdurman, Yanga wana kumbukumbu naye, huu ndio uliofanya wakaenda kucheza shirikisho. Kwa hiyo hii ni time nyingine tena ambayo wanakutana kwenye kundi moja. Unawazungumza MC Alger, ni moja kati ya timu nzuri pia kwenye mpira wa Kiafrika, huwezi acha kuitaja MC Alger. Kwa hiyo Young Africans na namna ambavyo namtazama sasa hivi hachukuliwi tena kama underdog kwa sababu ya vile ambavyo watu wameviona. Kama unakumbuka msimu ambao anacheza fainali ya Confederation, msimu unaofuata anacheza hatua ya robo fainali klabu bingwa na Mamelodi Sundowns, na namna ambavyo alicheza na Mamelodi, watu wengi waliamini Young Africans angefungwa, ila ilikuwa tofauti namna ambavyo ametolewa kwa kanuni, kwa mikwaju ya penalty ndo ameenda nje ya mashindano. Kwa hiyo sasa hivi watu wanamchukulia serious tofauti na kipindi cha nyuma ambacho wanaamini ni moja kati ya timu za kawaida kabisa, ukikutana nayo unaweza ukashinda. Kwa hiyo ni moja kati ya makundi magumu kabisa, na Young Africans wamedhamiria kufanya kitu cha tofauti. Wanataka kuivuka hatua ya robo fainali kwenda kucheza hatua ya nusu fainali. Tunaanza kwenye group stage. Unajua hii ndo njia yako ya kuondoka. Kama unashindwa kuvuka kwenye hatua ya makundi au unavuka kwa ile tunasema tunasubiri mechi za mwisho ndo ziamue, inakupa picha kwenye hatua ya mtoano, unaweza ukadondoka kwenye mikono ya watu ambao hiyo biashara ya kusubiri mechi ya mwisho ndo iamue inakuwa haipo. Yaani wewe umeshindwa kupata matokeo ndo safari yako imeishia hapo. Kwa hiyo Young Africans wanatokea kuichukulia hii michezo tofauti sana. Yaani wakienda kucheza na Omdurman isiwe ni sehemu ya kwenda kulipiza kisasi. Wewe kacheze kwa sababu unahitaji matokeo. Ukienda una akili ya kulipa kisasi, huenda ikawa tofauti, wachezaji wakaenda wakacheza zaidi ya kile ambacho wanatakiwa kukifanya, wakitaka kufanya vitu ambavyo hawana uwezo wa kuvifanya kwa sababu ya pressure ambayo inatoka kwa viongozi, pressure ambayo itatoka kwa mashabiki kwamba hawa ni watu walifanya sisi tukacheza shirikisho. Kwa hiyo wakienda na plani ya kwamba tunaenda kulipa kisasi, inaweza ikawa ni mbaya kwao, ila wakienda kwa nia ya kushindana kama ambavyo wanashindana na watu wengine, inaweza ikawaweka kwenye mazingira mazuri na wao kuwa comfortable, kwa sababu watakuwa hawana kitu kingine cha kuhofia. Huu ni mchezo uko mbele yetu, hatuendi kwa sababu ya kuhitaji kufanya kitu kuadhihirishia kwamba sisi ni bora, ila unachotakiwa kufanya ni kutekeleza majukumu yako, kufanya mipango ya mwalimu ambavyo inatakiwa, unapata matokeo home and away, unakaa kwenye mazingira mazuri. Mchezo wa TP Mazembe nyumbani, na unajua sasa hivi kwenye uwanja wa Mkapa imekuwa ni moja kati ya sehemu ambayo timu nyingi barani Afrika zinaogopa kuja kwa sababu kumekuwa kuna shida kubwa ya kupata matokeo. Msimu uliopita kama nakumbuka Belouizdad kilichomkuta hapa, hakuna mtu alitegemea kama Belouizdad angefungwa zile goli.
Ndio.
Angalia namna ambavyo Ahly anapata sare hapa, hakuna mtu alikuwa anategemea kama Yanga ile ingeweza kumzuia Ahly. Angalia namna amecheza na Mamelodi humu. Kwa hiyo watu sasa hivi wameanza kutengeneza picha kwamba kwa Mkapa sio sehemu salama kama ambavyo ilikuwa. Sasa hivi watu wengi wanajua sio Simba, sio Yanga. Ukienda Benjamin Mkapa kuna balaa utakutana nalo. Kwa hiyo ni Young Africans kabla ya kufikia kwenye michezo hiyo timu yao isije ikakumbwa na majeraha, kwa sababu imekuwa ni moja kati ya changamoto kubwa kwa wachezaji, na sasa hivi watu wanaenda tena kwenye international break. Kwa hiyo wachezaji ikitokea wanapata injuries kule, unaona kabisa kitu ambacho kitakuja kutokea, setup ya timu yao huenda ikabadilika ikawa nje ya kile ambacho walikuwa wanakitegemea. Kwa hiyo kikubwa ni wachezaji kuepukana na majeraha, watu warudi wakiwa timamu kiakili, warudi wakiwa timamu kimwili kwa ajili ya kuja kuipambania nembo ya Young Africans. Na mimi nikitazama Young Africans naona nafasi ya kuvuka group stage anayo kama ataperform vile ambavyo mimi nategemea kuona.
Hans, hebu tupitishe kwenye hizi timu watu wengine wazijue vizuri na utupe maoni yako kwamba Yanga wanakwenda kucheza na timu ngumu kwenye kundi hili ama hizi timu kwa Yanga ni timu za kawaida tu?
Na ikumbuka katika hii hatua Yanga wataanzia nyumbani.
Wataanzia nyumbani, ndio.
Ile inaitwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Yaani wale ni mabingwa, kwa hiyo hakuna mchekea. Hata pot 4 ukitazama timu zilizokuwepo ndo hao akina MC Alger, ndo hao akina Maniema, yani ni timu konge kweli kweli ambazo zinafanya vizuri. Kwa hiyo hii ni ligi ya mabingwa, kila timu unayoiona pale ni timu konge kweli kweli. Binafsi mimi nadhani Yanga wamepata kundi gumu, lakini nafasi ya wao kuweza qualify bado ipo na ni kubwa kama watajipanga vizuri. Yanga wanakutana na TP Mazembe. TP Mazembe ni bingwa wa CAF Champions League mara 5. Umeona eh?
Amefika fainali mara kadhaa, lakini pia amekuwa anafika semifinal mara kibao. Huyu ni bingwa mara 20 wa ligi ya Kongo. Msimu uliopita TP Mazembe walifanikiwa kufika hatua ya nusu fainali CAF Champions League. Kwa bahati mbaya walienda kutolewa. Ni timu ambayo unaweza ukaitazama kama tishio kutokana na historia, lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Yanga watatakiwa kuvuna point 6 kwa TP Mazembe kwa maana ya home and away, na Yanga wana huo uwezo wa kuchukua point 6. Kwa nini? TP Mazembe wana matatizo. Kwanza wamefungiwa kusajili madirisha matatu, umeona eh? Kitu ambacho kimewalimiti wao kuweza kupata wachezaji wengine wapya wenye quality. And then kikosi chao cha msimu uliopita wameondokewa na wachezaji 7.
Ndio.
Kati ya hao wachezaji watano ni muhimu sana, walikuwa ni pointi ya msingi mpaka TP Mazembe akafika semifinal. Joel Bea namba 9 wao ambaye aliperform katika level ya juu sana msimu uliopita amekwenda FAR Rabat ya Morocco. Umeona eh? Likonza ameondoka, amekwenda USM Alger, moja kati ya viungo wenye quality kubwa mno kwenye midfield, amekwenda USM Alger. Kinzumbi umeona eh? Filipe ameondoka, amekwenda Club Africain. Umeona eh? Nadhani ndio maana TP Mazembe walikuwa wanamng'ang'ania sana kwa sababu walijua akipoteza ile silaha then hawawezi kufanya vizuri kwa jinsi ambavyo wanahitaji kwenye michuano ya kimataifa. Ameondoka, amekwenda Club Africain. Austin yule namba 6 wao, bonge moja la DM msimu uliopita alicheza vizuri sana Mnigeria yule. Ameondoka, amekwenda Setif ya kule Algeria. Umeona eh? Lakini pia kuna center back wao mmoja anaitwa, jina limenitoka, left sided center back, naye ameondoka, amekwenda USM Alger. Alikuwa ni focal point. Kwa nini TP Mazembe walifanya vizuri sana? Kwani TP Mazembe walimuondoa Petro de Luanda katika hatua ya robo finali wakienda away Angola na kupata ushindi wa mabao 2-1. And then kuna wachezaji wengine wawili ambao hawakuwa na nafasi kubwa ya kucheza lakini nao wameachwa. Unapata picha kwamba TP Mazembe ni timu yenye experience, ni timu ambayo inajua kushinda, lakini imeondokewa na wachezaji muhimu watano kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo hawaruhusiwi kusajili kwenye madirisha matatu.
Ndio.
Inanipa picha kwamba Yanga wanatakiwa kwenda kuvuna pointi 6 mbele ya TP Mazembe. Au tumeweka hapo. Huyo ni mpinzani wa kwanza wa Yanga. Mpinzani wa pili wa Yanga ni Al Hilal Omdurman. Huyu ni bingwa mara 30 wa ligi ya Sudani.
Ndio.
Yaani ni timu ambayo imekuwa inafanya vizuri sana pale Sudani. Lakini ni timu ambayo imefika finali CAF Champions League mara 2. Yanga wao hawajawahi kufika huko. Umeona eh? Lakini pia ni timu ambayo imefika hatua ya nusu finali mara 5 kwenye hii michuano ya kimataifa. You see, CAF Champions League Mara 5, semi final mara 5.
Mara 5.
Yanga wao hawajawahi kufika huko. Umeona eh? Lakini ni aina ya timu ambayo imekuwa inafanya vizuri kwa miaka hivi karibuni, quarter final, group stage. Kwa mfano msimu uliopita nakumbuka kundi lao lilikuwa ni kundi la kifo. Yaani una Esperance de Tunis, una Etoile du Sahel, au ni majiant wa Tunisia. Lakini wakati huo pia walipangwa na de Luanda, Petro kutoka Angola.
Petro, yes, Atletico.
Ya, nakumbuka Petro alitop lile group pasipo kufungwa mchezo hata mmoja. And then nafasi ya pili ikaenda kwa Esperance de Tunis ambaye alikwenda finali dhidi ya Al Ahly Cairo. You see? Kwa hiyo unaweza ukatazama lile kundi, ni kweli Omdurman walitolewa, Etoile du Sahel walitolewa, lakini walitolewa na majiant kweli kweli. Ni timu ambayo imekuwa coached kweli kweli. Benga amekuwa anafanya kazi kubwa sana kwa kipindi kile, wamekuwa wanasajili wachezaji wenye quality akina Lamine Jarju, akina Makabi Lilepo. Yes, wameondoka kwa sasa, lakini unaweza ukaona jinsi ambavyo wachezaji ambao huwa wanatafutwa ni wachezaji wenye quality. Advantage iliyokuwepo ni kwamba hii timu nayo imekuwa inasumbuliwa na masuala ya vita, yani vita vya hapa na pale vimewafanya wao kutoseto na kuiendeleza vizuri project yao, lakini always wanaruhusiwa kusajili na wana pesa nyingi ya kusajili. Nadhani kesho kwenye Crown Sports nitakuja kumention usajili wao ambao umefanyika na wachezaji hatari zaidi. Kwa hiyo ni timu ambayo pia Yanga wanataka kuiangalia vizuri zaidi, lakini Yanga wanaanza na Omdurman, right, hapa hapa Tanzania. Wanachotakiwa kufanya sio story nyingine, ni kuvuna.
Na Omdurman unakumbuka walikuja hapa wakawaduaza Yanga hapa. Unakumbuka?
I think ile Omdurman ya kipindi kile ilikuwa na quality zaidi ya hii.
Kwamba ile ilikuwa bora zaidi na hapa nyumbani walitoka sare.
Omdurman ile ilikuwa ya maana sana.
Moja moja.
Kule ndo wakaenda kupigwa Yanga kule.
Ndio.
Wakapigwa 1-0, unakumbuka? Mapema kabisa wakifunga. I think kipindi kile Omdurman walikuwa na quality kubwa sana kuliko sasa hivi. Kwa hiyo Yanga wana kila aina ya uwezo wa kuvuna point 3 hapa kwa Mkapa. And of course wakifanikiwa kuvuna point 3 katika game ya kwanza, unapata confidence, unapata motivation kuelekea mechi ya pili ambayo watacheza away na MC Alger. Mpinzani wa tatu wa Yanga ni MC Alger. MC Alger hawa ni mabingwa mara moja wa hili kombe kwa maana ya CAF Champions League. Yaani ukitazama kundi la Yanga, wapinzani wake watatu historically wamefanikiwa sana kuliko Yanga kwenye michuano ya kimataifa. You see? Lakini hawa pia ni mabingwa mara 8 wa ligi ya Morocco, I mean ya Algeria, ya Algeria.
Ya Algeria, ndio.
Lakini pia ndo bingwa mtetezi wa ligi ya Algeria msimu uliopita. Kwa maana alikuwa na season nzuri sana, alishinda game nyingi sana, na kikosi chao ni mchanganyiko wa wachezaji wenye umri mdogo na wachezaji wenye experience, kwa sababu hawa MC Alger wamesajili wachezaji hadi kutoka Nice ya Ufaransa.
Ndio.
Can you imagine? Lakini wana vijana kama kina Mohamed Zograna. Mohamed ameondoka ASEC akiwa na miaka 22. Is doing brilliant kwenye ligi ya Algeria. Yani hakuhitaji hata muda wa kuadapt. Amefika pale ana perform kweli kweli. Wamemchukua Kipre Junior. Kipre Junior mechi mbili zilizopita amecheza vizuri sana. Hata mechi iliyopita amemaliza dakika 90. Anajua vizuri ligi ya Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukatazama jinsi gani pia huyu ni mpinzani mkali kweli kweli. Kwa hiyo kinachohitajika ni mipango. Yaani tunawataja hao hizo teams zina quality, lakini hata zenyewe sasa hivi zitakuwa zinaichambua Yanga. Yaani zinasema tunakwenda kukutana na kigogo kweli kweli. Kwa sababu sasa hivi timu nyingi barani Afrika kiukweli hazitamani kukutana na vilabu vyetu vya hapa Tanzania. Ni kutokana na kitu ambacho tumekuwa tunakifanya kwa miaka hivi karibuni, lakini quality ya hivi vilabu, nazungumza Yanga msimu uliopita wamefika quarter final. Ni timu ambayo haikuwa na Aucho, haikuwa na Pacome, haikuwa na Yao. This season yao wachezaji wote wapo na bado wamefanikiwa kumbakisha Stephane Aziz Ki kwa pesa kubwa, lakini bado wamewasajili akina Chama, akina Dube wako pale, akina Duke Abuya, akina Baleke. So quality ya Yanga pia imeongezeka. Kwa hiyo Yanga wana kila aina ya quality, wana kila aina ya nguvu kuweza kuqualify. Na prediction yangu kwenye hili kundi, Juma, naona Yanga na MC Alger wakisonga mbele. Yeah.
Mwaka jana kuna wakati tulikuwa tunazungumzia ligi Evans, kwa ligi kama ya Congo wakati fulani haiko stable kwa sababu ya mambo mengi ya usalama, na wakati mwingine unasimama unakwenda na kurudi. Lakini bado hizi timu zao zinafanya vizuri kwa sababu TP mwaka jana wamekwenda kuondolewa dakika za mwisho kabisa kama unakumbuka. Walikuwa wanaelekea fainali.
Yes.
Kwa hiyo bado ule ubora unaonekana. Lakini kama ambavyo tunazungumza, hizi timu haziko kwenye ubora labda kama miaka miwili ama msimu uliopita, mitatu minne iliyopita. Je, Yanga ya mwaka jana ambao ilifika pia robo fainali na ilifika fainali kwenye kombe la shirikisho.
Ya, na ya mwaka juzi, tuanze ya mwaka juzi ambapo ndio alikuwa alifika fainali ya CAF Confederation ya
Yes, mwaka uliofuata akaingia robo fainali.
robo fainali ligi ya mabingwa.
Na wenyewe ndo Yanga hii, yani kwamba sasa hivi tunavyoanza kuhofia Al Hilal kama hawako kwenye ubora kama ile iliyowasumbua Yanga, Yanga hii ndio ile yenyewe kwa kuitazama.
Kuna vitu vimeongezeka kwenye timu. Kama ukizungumza Young Africans ambayo imecheza fainali ya Confederation. Ukija kwenye Yanga ambayo imecheza robo fainali ya klabu bingwa, unaona sasa hivi kuna ongezeko tena la watu wengine. Hapa tunazungumza Chama, tunazungumza Dube, unazungumza Baleke, unazungumza Duke Abuya. Ni watu ambao ikitokea unakosa wale wachezaji wako key players, kuna watu unaweza ukawaweka na wakakupa. Kama utakumbuka kipindi ambacho Young Africans inamkosa Aucho, watu wanamuona kwenye lineup Jonas Mkude, kila mtu alishangaa, yani kivipi Mkude anaenda kucheza? Unajua.